Them tsetse flies, I let them bite them. Good night, heathens.
Shout out to all the OGs kutokea pale kodi ya +254 Kenya. Naitwa Khaligraph Jones. Umesikiliza The Project track namba 2 kutoka kwenye latest album ya kwake Khaligraph Jones, wanamuita Papa Jones, and of course album inafahamika kama The Book of Jones. I have to say sorry to myself kwa kuchelewa kuisikiliza hii album.
Okay? Eh bwana. Oh yeah?
Almost imetoka na kama wiki 3 hivi zilizopita.
Yes.
Mimi nimepata nafasi ya kuisikiliza leo and I had to say sorry kwa kuchelewa kuweza kuisikiliza. Ni bonge moja la project, bonge moja la album.
Bonge moja, yeah.
Package ni track 10 tu ambazo zimekaa hapo ndani, lakini ukimsikiliza Khaligraph Jones uta notice ni zaidi ya MC. Anafanya kile ambacho anaweza akakifanya mtu ambaye ndio anahitaji kutoka kwenye game, mtu ambaye ana hasira na hiyo njaa ya kutoka kwenye game ndio huwa anafanya vitu kaa hivi, lakini you can imagine na ukubwa kwake Khaligraph Jones still bado anarudi kwenye drawing board na mwisho wa siku anatengeneza kitu kama hiki. Hii ni track namba 2 tu.
Yeah.
Kuna dude namba 1, alafu kuna package kwa wale ambao wanapenda bangers na nini. Kuna mchizi mmoja anaitwa Mordecai. I don't know kama uko familiar na yeye.
Okay.
Anatokea kwenye lile kundi anaitwa H at the Band. Anapiga kule bonge moja la mtu bana. Alinichafulia kijana wenu kutokea hapa Tanzania, Bruce Africa. Kuna goma moja linaitwa I think ni Lala, yeah, Bongo Flava fulani hivi limenyoka, alichapa verse moja la kwenda, so kashirikiana pia na Khaligraph Jones kwenye hii hapa project na wametengeneza bonge moja la benga. Speaking about Khaligraph Jones, ni complete MC, naweza nikasema hivyo.
Package kabisa yani.
Yes, ameshiba ile kinoma noma, na good thing pia ni kwamba sio wale watu ambao wameruka stage. Unafahamu moja kati ya vitu ambavyo wanapaswa kuwa navyo ma MC ni pamoja na ile crash, yani kutoka kwenye ngazi moja kwenda kwenye ngazi nyingine. MCs wengi wameruka hiyo stage, so kwa upande, I mean, kwa upande kwake Khaligraph Jones ni tofauti kidogo. Ni moja kati ya MC ambao wameshiriki kwenye hizo rap battles, vinamjenga sana artist ambaye anafanya muziki wa rap. And then baada ya kutoka kwenye hizo rap battles, ukishapewa crown ama ukishapewa ushindi, basi unaweza ukaja hata kuadmit kwa watu wengine kwamba I'm the best, lakini kuna watu wamejichimbia zao magetono na recording then wanajiita wanoma, wanajiita wakali.
My best. Yes, of course, yeah. Of course battle huwa ni kitu ambacho unajua rap ambaye anapita kwenye rap battle always always anakuwa mbadi sana.
Rap hujapita kwenye kilinge.
Just imagine mcheki Nikki Mbishi, mcheki Godzilla, unaona kabisa ni aina fulani vya MCs ambao walikuwa ni kamili gari, wako package, wako nondo yani.
Yeah.
That's why nampa kongole sana Khaligraph Jones kwa sababu ni miongoni kati ya wale rappers ambao kweli walikuja hapa nyumbani Tanzania wakawa introduced pamoja na Nikki Mbishi, lakini licha ya yeye kupata ile nafasi yeye kuweza kuwa introduced, One pia naye alikuja kumpa airtime kwenye ile album yake ya pili. Licha yeye kuwa kwenye album yake ya pili, sasa hivi tunavyomzungumza Khaligraph Jones Levels ni mtu mwingine kabisa, ni mpaka sisi wenyewe Tanzania tunaona kabisa kuna namna kama vile yes, kuna umuhimu wa wasanii wetu wa hip hop kuwa wanafanya naye kazi kwa pamoja ili ku make sure muziki wetu pia unakaa imara zaidi, au vipi?
Levels baba. Vitu vinasogea sio? Jamaa yuko very smart, yeah, na moja kati ya vitu ambavyo amefanikiwa kuweza ni kubalance muziki wake, lakini unafahamu anafanya muziki wa hip hop. Kuna hiyo kitu huwa inawatatiza wasanii wengi sana ambao wanafanya huu muziki, namna ya kubalance hii kitu kama utamaduni, kwa maana ya hip hop kama utamaduni, lakini pia kubalance hip hop kama muziki, kwa sababu mwisho wa siku wote tutakubaliana kwamba maisha inabidi yaendelee.
Yeah. Yes.
Kwenye maisha sio tu kufanya harakati, sio tu kuzungumza kuhusiana na situation ngumu ambazo ziko mtaani.
Movement zile nini?
Yeah, kuna muda inatakiwa watu wa pari. So kwenye kutengeneza hiyo good balance, wasanii wengi wamekuwa wanashindwa. Kibongobongo majina makubwa sana ambayo always yanatajwa kwenye hivyo vitu. Unafahamu Godzilla anatajwa sana, alikuwa na uwezo wa kubalance.
Godzilla, yeah.
Atakupatia maclub banger, atakupatia vitu ambavyo utavisikiliza maybe magetoni, and then ukapata hiyo motivation. Same kwa ambavyo alikuwa anafanya The Late pia, na mzungumzia Albert Mangwair.
Yes. Pamoja na J Mo pia.
JMO pia.
Yeah.
So kwa upande kwake Khaligraph Jones, hiyo balance iko kwa maana ya kubalance musical balance pamoja na cultural balance, namna ambavyo unaweza ukaviweka vitu vyote viwili kwenye mzani ambao uko sawa. Club Banger yuko nazo, yuko na hits ambazo zinalia kwenye maredio.
Sikilizika.
Yeah, kidunia ama kwenye levels za dunia, Kendrick Lamar yupo kwenye hiyo level nzuri, ama kwenye ukizungumza kwenye ile swala basi K-Dot utamtaja kama mfano mzuri kwenye hizo issues, sijui tunaelewana.
Yeah. Yeah.
Yuko na hits ambazo zinatamba kabisa, yale mahambo ni bonge moja la track All the Stars ni kitu ambazo zinasikilizika, and then kuna hizi clubs kwa ajili ya ladies na toto, kuna hii Luther ya mwisho hapa ambayo yuko na Caesar, moja kati ya mawe ambayo anatembea bana. So The Book of Jones, album ya kwake Khaligraph Jones inapatikana kupitia all the digital platform ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kusikiliza muziki. Go and check it out, tuendelee kuenjoy muziki mzuri wa rap kutokea kwake ni Khaligraph Jones. Subway, Imetosha baba, pindua hapo tuondoke. Guys, welcome to the show bana. Karibu sana kama ndo kwanza una join, you're rocking with the first Urban Station.